Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Na nini miujiza hii kubwa inayotendeka hapa kwa mikono yake?
Kwa mikono yake. Huyu si yule seremala?
Angalia sasa. Siku moja nikasikia mama hapa, sijui alisema na watu wengine, nikasikia wanasema Elisha ana ndege inakaa hapa kichwani, hiyo ndege. Kama na vituko kinazunguka tu. Nafikiri ningekuwa nimesafiri ningekuwa hata Nairobi, Nigeria. Siku moja mzee wangu baba mzee Babu Libert nani kipindi cha nyuma akaenda akakuta mzee mmoja simtaji kwenye Yanga, akamwambia mtoto wangu amepona kwa yule kijana baba. Namfahamu, simtaja yule. Simtaji mtu jina, simtaja yule. Alipokuwa bado alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa mpole tu mtaratibu, alikuwa mlokole, tunamuita mlokole. Ni mzee wa makamu. Lakini mtoto wangu amepona, alikuwa anazikazika watoto. Akamwambia yule mzee, hivi haendaki Nigeria? Hatumiaki nguvu za giza. Yaani kama ningekuwa nasafiri hivi mikoa mikoa ningesema ameenda. Yaani nikitoka sasa hivi hapa nikaenda Dar, ameenda kurenew. Nikienda Nairobi, ameenda kurenew. Asante Mungu hata mzee, sasa na siku moja mnisafirishe basi nifike Nairobi. Aliyepiga makofi, Mungu akubariki mwanangu. Ni baraka siku moja ukamtia babako moyo akasafiri na yeye.
Amen.
Alafu siku moja nawaambia mnipe lift siku moja na mimi nikapumzike, hamtaki kunipa nyinyi. Eh? Eh? Hamtaki? Hamkubali? Kwa mimi nikae tu hapa nyinyi mnakula kuku. Eti mzee, hamtaki nisafiri siku moja? Eh? Yes, siku moja. Hata niki Jumatatu Jumanne nikapumzike kidogo, nichukue likizo kidogo. Pumzike kidogo. Nirudishe nguvu kidogo. Eh? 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 Hadi hata Nairobi. Hata Moshi nikitembea hapa napotea. Mimi hapa Moshi hapa nikaenda napotea. Siku moja nafunga safari. Nasema leo habari ya huduma. Pigeni vyombo, sifuni. Hubiri atakaye hubiri, mimi na mimi naenda kula kuku. Miaka mingapi? Nikuponye na watu wa vitu vyako, beba kazi ya Bwana isonge mbele.
Amen.
Na ninakutamkia upako utaongezeka maradufu katika maisha yako.
Amina.
Hautafilisika, lazima utainuka.
Amen.
Watu wengi wameponywa hapa. Wengi, hebu sema wengi. Na nimetamka tu neno.
Amen.
Baba mkoa wa Mama Lebate alikuja kutoka Dodoma eh? Alipona kutoka Dodoma. Alikuja ana matatizo. Kila sehemu ameenda. Hakuna sehemu hajapelekwa. Hospitali anatumia hela sana. Ametumia hela sana.
Kabisa.
Alipaka hawezi kutembea.
Hawezi kutembea, ameletwa hapa.
Ameletwa hapa yuko hoi. Eh?
Lakini sasa hivi amepona.
Alipokuja hapa nikamtamkia, kuanzia leo unakwenda kuwa mzima. Ametoka amefika Dodoma eh? Dodoma nikampa na maelekezo. Ametoka kutoka Dodoma anakuja mpaka hapa. Nikampa na maelekezo. Yaani ndani ya siku 7 anarukaruka. Baba, natembea, nimepona, narukaruka, nimepona, nimepona. Sijaomba ilizi, sijaomba kibola. Nimetamka neno moja. Wapo wanaosema leo tamka neno moja. Hivi kuna mtu anaelewa kweli mahali hapa? Wangapi wanasema baba leo sema neno moja na amini? Neno moja.
Amen.
Si hapa nataka unataka ile maombi hii. Hapo. Na kupigwa na kofi. Hapa hakupigi kofi. Hapa nina nguvu iko ndani kimya kimya. Nitaingiza kitu ndani yako na shangaa unapenya tu, unapenya tu, unapenya tu, unapenya tu.
Amen.
Sema fire!
Fire.
Sema fire!
Fire.
Wangapi wanaamini nitatamka neno litakuwa katika maisha yao?
Amen.
Maliza huo mstari mwanangu, chap chap. Nataka kuna kitu nataka nimalize eti hapa.
Huyu si yule seremala
Angalia wanavyosema. Yesu yuko kwao.
mwana wa Mariamu
Anasema huyu si yule mtoto wa Samaria, alikuwa fundi. Huyu si yule mteja.
na ndugu yao Yakobo?
Si alikuwa anatuzia chumvi pale. Mteja hana adabu hata. Anaita watu wakubwa, anaitwa baba. Baba. Mtoto anaitwa baba. Baba nafuna umechanganyikiwa, unamuita baba, unaita kijana wako baba. Usi wewe, ni mimi ni baba eh. Nina mbegu sawa sawa. Na nimezaa sawa sawa. Nimezaa rohoni sawa sawa. Nakutamkia mimi ni baba yako. Na kama mimi ni baba yako, afya aliona baba yako pokea. Utajiri aliona baba yako pokea.
Mmoja akaniambia, baba wewe ni shida. Ulikuwa ukipita pale mla, kuna wazee wanakaa wanasema, kijana, atusalimii siku hizi. Gari yako ndio hapa. Asimame, asimame. Nikapita. Amepita. Madharau. Madharau. Akasema kule tulikotoka kule akasema kuna kanabii, nabii, kijana nabii. Haji kwenye msiba, haonekani kwenye msiba. Hamna kitu hapo. Siku hizi anatumia mafuta na mafuruto. Juzi alikuwa ananiambia na mtani. Akasemaje? Akasema walikaa. Wakasema kuna ndio ulisimamia, yani walikusema vibaya. Akasema ajabu kwa watu tulishangaa kuna kuja kuomba usimamie ndoa. Waliongea, lakini sasa kila wakiongea huonekani. Baada ya muda sio mrefu, yani huduma yake inaenda kama inafufia, inafufia, kama inasaulika, inasema puk, kuna jambo linatokea. Unatokea kwenye msiba, watu wanalipuka, wanaponywa, inaongeza huduma, watu wanafuata. Inakaa sehemu, inaenda kama inachuja, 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 inalipuka pum, inaponya tena, watu wanapata taarifa zingine. Na kutamkia habari zako hazitasinyaa, na kutamkia utabaki ulivyo. Lipuka, lipuka kama umeme. Anasema hapana, huyu jamaa hapana. Sasa hivi wamenikubali. Matokeo, mtu mwenye nacho haongei, anajibu kwa matendo. Na wewe mwanangu, usiwajibu wanafiki kwa maneno, wajibu kwa matendo. Wakiongea kwamba una lolote, wajibu kwa matendo. Ukishona nguo wakaumia, nenda kashone nyingine, usiwajibu, wajibu kwa matendo. Ukipata kaafya kamdunduko kamekuja, alafu anaongea, mwambie Bwana, naomba kitunguu kinawili zaidi, mafuta inikubali zaidi, kila kitu kinikubali zaidi, niongeze mdunduko zaidi, nikitembea waseme malaya, niwape na gazeti. Nikisuka sawasawa wakanisema, Bwana nimesuka za 15,000, wacha nipige za 50,000, niwape na gazeti. Nimejenga nyumba, wamesema Bwana nipe zaidi, nijenge nyumba za kupangisha ili niwape na gazeti. Natamka kinabii, jibu kwa matendo, usijibu kwa maneno. Usijibu kwa maneno, jibu kwa matendo. Mwenye pesa ongea, na mwenye pesa asemi na pesa, anafanya kwa matendo. Kila wakikupiga fanya kwa matendo, kila wakikusema fanya kwa matendo. Itafika mahali mpaka watapiga hivi, na ndivyo ninavyokutamkia, wakakupigia saluti usiku na mchana. Akasema
Na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda.
na ndugu yao Yakobo, si tunafahamu? Tunafahamu, si vijana, si ndugu zake wakina fulani wale. Ile boma yenyewe tunaifahamu ilivyo. Siku moja nikasikia sijui Mama Nuru si nani. Akasema hivi mnamfahamu Elisha? Baba yake tunamfahamu. Mama yake tunamfahamu. Tena kama mama yake kachawi. Mama yake kachawi. Baba yake tunamfahamu. Sasa jamani watu wanajaji. Wakijua. Na mwanangu anaogopa kusema. Tungekuwa tunatoboka tungetoboka. Kadri tunavyosema tunafurahi tunastawi. Ukisema stawi, kadri wanavyokunukisha waambie hivi, mnafu unaota katikati ya kinyesi, nani unaota katikati ya harufu chafu. Wanapokuchafua chipuka nawiri, na kutamkia chipuka nawiri.
Napokea.
Wanapokunukisha sema ndo nawiri.
Amina.
Sema ya ya ya.
Ya.
Sema mnafu unaota katikati ya kinyesi. Nenda kaangalia unapoweka mbolea ile ya ng'ombe tena ile samadi inatiririka kama maji. Kakute ile mnafu unaota pale. Tena siku hizi watu wengi wanapenda ile maana wanasema ni tamu zaidi alafu ina nguvu sawa sawa. Waambie mimi ninanawiri katikati ya maneno, katikati ya vita, katikati ya kila kitu. Ninanawiri, nanawiri, nastawi na utakafutwa maana ni mboga inaolika. Natabiri kinabii, pokea maana inawezekana.
Napokea. Amen.
Hatusikilizagi maneno ya watu. Tunasonga. Mwanangu, kama hujaitwa malaya bado usirizike.
Kweli.
Kama hujaitwa mchawi bado usirizike. Kama hujaitwa mnafiki bado usirizike. Fanya mambo mpaka waseme wewe ni mchawi. Ukisikia unaitwa mchawi sema yes, mambo ndio yenyewe haya sasa. Sasa nataka tu aniite mchawi. Alafu akikuita mchawi unamwambia wewe cheza mbali na mimi. Mimi ni mchawi balaa. Ukicheza nitakugeuza kuwa kama kuku kama mboga. Kaeni sawa sawa. Natamka Bwana akupe roho ya utisho. Kila mtu akuogope.
Amen.
Maliza.
Na maumbu yake hawapo hapa kwetu, wakajikwaa kwake.
Dada zake maana yake Wanajiuliza, si tunafahamu hata mpaka bibi yake. Tunafahamu mpaka alikochumbuka na mama yake ni wachawi.
Sisi ni wachawi. Lakini ndio wanaohubiri leo. Ndio wanaofungua watu leo.
Amen.
Ndio wanaotafutwa leo.
Amen.
Hata yule anayeropoka unashangaa yuko kwenye miguu yangu bado.
Kweli.
Nione basi. Nashangaa unakuta ataniona saa ngapi? Maliza.
Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima
Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima
isipokuwa katika nchi yake mwenyewe
isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake.
na kwa jamaa zake na nyumbani mwake, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko.
Ngoja nikwambie mwanangu, wakikukataa watu wa kwenu, achana nao. Wakikudharau watu wa kwenu, achana nao. Mungu ana watu wengine kwenye miji mingine watakupokea.
Amen.
Hivi kuna mtu anaelewa? Yaani kama ndugu zako wanakudharau, mwamini Bwana ataleta watu watakao kuheshimu na kukupa heshima. Sema fire!
Amen.
Wakikukataa achana nao. Mungu ana watu ambao watakukubali wewe. Na leo nakupa roho ya kukubalika.
Amen.
Wakati wanakupiga vita, wataona watu wanakuzunguka. Na itatokeaje? Utashangaa una shule, watasema tusiende, tusiende. Anadhani mlokole gani huyo? Siende. Unashangaa unaanzisha shughuli, vikao vinaanza. Kwa serious. Anatoaga huyo? Ana nini huyo? Yaani hujui. Inakaribia shule ya mtoto unashaanza manjinijini. Upinzani upinzani. Unajitokeza unaambia wewe wamesema hatuji. Inafika mpaka saa ya shughuli eti watu hawaonekani, majirani hawaonekani. Wacha nikwambie, wakikukataa Mungu ana watu. Wakikudharau Mungu ana watu. Wakikukataa Mungu ana watu. Wanang'ang'aa, wanashangaa mtu ametoka sijui kijiji cha ngapi. Ametoka mashariki, ametoka magharibi. Alafu wanakuzunguka, wanachambua michele tu, wanamenya ndizi tu, wanajifanya wanachukulia kwenye michongoma. Kuna watu. Jamani, mbona tunaona watu? Na kigari kimesimama, kimetoka wapi? Kashako kuna gari inakuja. Mnasubutu. Ngoja tuangalie. Eti anakuja kutokea ripota kwenye saa 7 kada kada. Amekuja jamani, hongera. Jamani karibu nikupe ripota akuja kupeleka taarifa apeleke kwa wengine. Na akifika pale anashangaa toa zinaingia, magari yanaingia, vitu vinaingia. Wamekudharau wao. Mungu atainua watu wengine. Siupokee basi kinabii, siupokee basi kwa imani, siupokee basi.
Napokea, napokea. Amen.
Watu wa kwenu wakikukataa, Mungu ana watu.
Amen.
Watu wakikutenga, Mungu ana watu.
Amen.
Kaka yake akikutenga, Mungu ana watu.
Amen.
Mdogo wake akikukataa, Mungu ana wengine. Usife moyo kwa ajili anayekunyanyasa. Mungu ana watu, atawainua, atakupepa. Yeah.
Amen.
Yeah. Nakupa unabii ng'ara kwa jina la Yesu. Mungu ainue watu wengine.
Napokea. Amen.
Nashukuru Mungu aliyenipa kipawa hiki. Nafikiri kama ningepitisha fomu kipindi kile, jamani, nataka kuwa mtumishi, hata usingenipa kura hata moja, maana sura yangu yenyewe ni kobe. Haifai hata kuitwa mtumishi. Lakini Bwana ameniona.
Amen.
Na Bwana ndiye aliyeleta barua. Elisha, chukua barua, unatakiwa kwenye ofisi fulani. Ofisi hii inakuita ukawafungue watu. Ofisi hii inakuita ukawaponye watu. Ofisi hii inakuita ukawarehemu watu. Nikamwambia siwezi Bwana. Akaniambia utakwenda, utakwenda, utakwenda. Nikamwambia nitafanyaje? Akaniambia nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Nilipokuja kwenye hii anga sikuja kwa ajili ya mtu, nimekuja maana yuko aliyeziumba mbingu na nchi, ndiye aliyenituma nikufungue. Na sina mashaka lazima utafunguliwa.
Amen.
Sina mashaka lazima utainuliwa.
Hallelujah.
Ui, maliza, mbona naona nasikia upako wa kuhubiri na sitaki kuhubiri leo. Maliza, maliza.
Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko.
Maliza. Hilo neno ndio nilikuwa nahitaji. Wala hakuweza.
Kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono
Angalia. Mungu anaweza kukuinua kwenye familia asikukubali. Hata ukijenga nyumba hawakukubali. Hata kuna usemo anasema, emene ngole yananikita. Yule Yesu anasema nabii aheshimiwi. Yaani unaweza ukawa na msaada kumsaidia jirani yako, wakakudharau, hatuende. Neno na atamea hiyo kahaba. Wacha wakudharau taratibu. Kuna neema inakuja. Taratibu. Na ngoja nikwambie mwanangu, acha kuogopa shida. Shida haikaagi sehemu moja. Hautakaa miaka yote kwenye shida. Mguse mwenzako mwambie hutakaa kwenye shida miaka yote.
kwenye.
Ndio maana maandiko inasema ni mapito. Pito maana yake unapita tu. Watangazie wanaokucheka, waambie napita tu, sitadumu. Kwenye haya madeni sitadumu. Kwenye roho ya kukataliwa sitadumu. Kwenye kuachika sitadumu. Ninapita tu. Na kutamkia nguvu ya Fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sasa mwanangu niondoke hapa leo. Sijui wangapi leo niachilie tu nabii wanyanyuke hapa. Nataka niachilie tu nguvu ya kinabii leo unyanyuke. Una imani? Una imani?
Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko
Yesu mwenyewe hakuweza kufanya miujiza. Why? Nini?
isipokuwa aliweka mikono juu
Aliweka mikono juu ya wagonjwa wachache tu. Tena wale ambao wamemkubali kubali. Unakubali?
akawaponya.
Unanikubali? Pona. Unanikubali? Pona. Akaondoka. Akashangaa kwa kuto, soma ile mstari. Akashangaa kwa kutokuamini.
Wa sita nasema akastaajabu
Yesu mwenyewe anastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao.
kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Yesu, Mungu anashangaa. Haniamini tu. Kama kwa Sara, kumbuka. Wewe unacheka nini? Hauamini tu. Sisi watu wanataka kukwambia umepona. Nimeponaje? Na ndio sana kuhubiria. Nikikwambia umepona. Ukibahatika nikakunyokea nikwambia nakupa unabii. Funguka. Sema basi Mungu ndio Mungu amekuona hivyo.
Amen.
Ndio Mungu amekuona hivyo. Usisubiri mpaka Yesu. Sijui kuna watu wananielewa. Wangapi wanaamini kitamka kitu kitatokea?
Amen. Amina.
Wangapi wanaamini kitamka kitu kitatokea?
Amen.
Sema ya ya ya.
Ya ya ya.
Sema ya ya ya.
Ya ya ya.
Sema ya ya ya.
Ya ya ya.
Sema sasa mwambie unaamini?
Naamini.
Sema unaamini. Wangapi waliwahi kuwatamkia maneno yakatokea? Ulitamka neno kwako likatokea na ukaona. Eh? Wangapi juzi walikuwa hapa wale wagonjwa? Bado mpo leo? Wale niliowatamkia kwamba nimeona mambo yao juzi. Eh? Weka mkono juu. Eh? Kama juzi ulikuwepo nikakuonekania nikakutamkia mambo fulani. Eh? Weka.